Sababu tunafanyaga maamuzi ambayo yanakuja kutuumiza sisi baadaye. Anyway, kabla sija kujibu vizuri hapo, nina fursa kwanza kwa vijana. Nataka niwape vijana fursa, sana sana mabinti wa kike hawa. Na kampuni ambayo inahusisha mabinti kama wanahitaji kazi za ndani. Umeona, ambayo kampuni inaitwa SK Workfest. TikTok tupo, Instagram na Facebook vile vile. SK Workfest inasaidia vijana wa kike, mabinti hawa ambao kama anahitaji kazi. Sasa nafasi ni nyeupe. Yaani binti yoyote anahitaji kazi za ndani, nafasi ipo SK Workfest. Nadhani tutawawekea na mawasiliano, watatupata kwa wepesi.
Sawa. Hata unaweza kuwataja tu.
Naweza nikawatajia mawasiliano, okay. Akitaka kutupata SK Workfest tunapatikana kwa namba 07 80 59 21 21. 07 80 59 21 21. Okay. Turudi pale kwa kujibu thank you Pinpin Camara. Bwana, sisi tunakuwaga na maamuzi mabaya afu maamuzi ya hovyo. Kwa sababu mi mwanzo kabisa hata msimu huu ulioisha, mwanzo kabisa ligi inaanza, niliwaeleza wazi kwamba safari hii hatuwezi kutoa ubingwa kwa sababu ya 1 2 3. Niliwaeleza. Na safari hii naona tunataka kurudia mule mule. Umeona? Mule mule tunataka tuteleze tena. Mimi naona kama viongozi wanakuwa hawatusikilizi sisi mashabiki nini tunahitaji na nini tunataka. Pinpin Camara yale ni majeruhi. Sawa, huwezi kumwacha mtu kwa sababu ni majeraha yake. Je, alipata majeraha akiwa wapi? Si Simba? Why tunashindwa kumfanyia matibabu afu tuendelee? Pinpin Camara ni kipa ambaye viwango vyake ni vikubwa. Tumempoteza Aishi Manula. Yule pale Azam sasa hivi anapiga kweli kweli. Tutamueleza nini? Karudi timu ya taifa. Tutamueleza nini? Haya, leo hii tunaenda kumpoteza tena Pinpin Camara. Hakuna eneo gumu kupata mtu sahihi kama goalkeeper. Huyo tunampa thank you, hatuna wasiwasi. Tunamtegemea Kasa yule pale. Pale hamna kipa.
Sasa hamna kipa
Yaani bwana wewe ndugu yangu, wewe mtu wa michezo, wewe pale kuna kipa pale.
Tunasema kawaokoa sana.
Ametuokoa wapi? Katika sehemu gani ametuokoa? Yaani tumchukue Manula, tumchukue Camara. Afu muweke pale, yule Kasari anafika hapa. Yaani isifike stage tukaongea ushabiki. Mimi naongea ukweli ndio huwa naumia. Mimi ni shabiki wa Simba, hakuna mtu yoyote ajue Tanzania hii. Why naongea hivi? Kwa sababu inani pain. Mimi sio shabiki chawa. Unanielewa? Sio shabiki kwamba nitamtegemea mtu. No. Wacha niongee kitu ambacho kile na fail. Tumefeli sana kumwacha Pinpin Camara. Mimi nadhani majeraha yake angetibiwa akapona angetusaidia. Mbona tunaenda kumtegemea goalkeeper ambaye hajatuonyesha kwa kipindi kirefu kama kweli anaweza. Tumemchukua lini? Leo lini? Tunaenda kumwamini Android sawa, ametuokoa, ametusaidia, lakini bado sio ile classic ya Simba ambayo inamhitaji. Ila kwa Camara tulipata.
Kwamba walitakiwa pengine wafanye kama walivyofanya Yanga kwa Yao Kouassi.
Umeona wenzetu Yanga alichokifanya? Yao kwa sisi yule pale. Ina maana akasema huyu kakaa nje muda mrefu tumwache. Si yule karudi sasa hivi. Bado yuko kiwango kile kile na anakiwasha kweli kweli. Israel kawekwa nje. Lakini Israel kati yao kwa sababu Israel si aliwasaidia Yanga. Kulikuwa kuna beki zaidi ya Israel? Hakuna. Israel alikuwa anapiga kweli soka na kweli kawasaidia. Lakini je, walimuacha Yao Kouassi? Hawajamwacha. Leo tunaanza kutoa thank you. Tunamchukua nani? Yaani unatoa thank you, unamchukua nani? Tunatoa thank you, haya. Tumewamzamiru, tumeshamruhusu yule kaenda na maji. Tunakuja shatoa thank you wakina nani? Tetesi tunaambiwa sijui kuna Peter Shalulile tunataka kumchukua kwa striker. Sawa, tukimchukua yule tunaweza kuwa tumefanya jambo. Je, tutamchukua? Sababu sisi tunahusishwa alafu hatuhusiki. Za ndani kweli watu wako mbioni. Bosi yake hela sasa. Sawa, kamaliza mkataba na Mamelodi. Si ndio? Bosi yake hela. Lakini ni kitu ambacho hakina asilimia. Mimi sasa hivi mpaka mchezaji tumchukue nione yule pale yuko Simba, kavaa jezi katambulishwa. Hapo ndo naamini. Lakini hawa kuhusishwa tunapigwa sana bao. Tunapigwa sana bao.
Kwa hii kauli yao Yanga ambao wanaizungumza kwamba mwakani tena, kwako wewe haikupi wasiwasi yote? Na ukitazama usajili ambao tayari wameanza kwa kocha ambayo ni Manqoba Mngqithi, wanasema mwenyewe ni kocha mwenye viwango vya juu, lakini kuna tetesi nyingine ambazo zinaendelea kwamba wamesha point wachezaji wakubwa, lakini japo wanafanya kwa siri. Kwako wewe haikupi wasiwasi hiyo kauli ya mwakani tena?
Mimi kwa sababu Yanga ni bingwa msimu huu, lazima inipe wasiwasi tena. Lazima, kwa sababu tayari unazungumza na bingwa. Yaani sana sana vile baba yako ana siri yako afu useme siwezi, hawezi, ajui. Hana hiyo siri. Umeona? Kwa Yanga tayari wametuonyesha kumchukua kocha mkubwa Manqoba Mngqithi. Hilo jina tu ni hatari. Hilo jina inabidi uchukue kozi mwezi mzima kulitaja. Umeona eh? Kwa sababu hata mtangazaji na msemaji wetu wenyewe alichukua mazoezi ya kumtaja Manqoba Mngqithi. Yanga lazima tutishe na tutaogopa. Of course ya tunaogopa. Kwa sababu ni wanafanya muendelezo wa kutengeneza. Safari walipita kwenye kipindi kigumu, makocha nini nini, lakini bado amechukua ubingwa. Ndio unaona ni timu ambayo imejidhatiti kwenye kufanya jambo lolote. Hata wateteleke wanasimama kwenye ubora. Umeona, sio sisi tumesimama, tumejitengeneza, tumejisogeza, lakini bado tumeenda kwenye sehemu ya kugombana na wale watu ambao tayari ni mabingwa. Yanga ilikuwa kwenye vurugu ya kocha, hana kocha, lakini bado mechi zote mbili tumetoa naye draw. Sio, unanielewa? Bado ni timu ambayo imeweza, tumeshinda magoli mawili, bado ameweza kurudisha yote. Kwa bado tuko kwenye nafasi ya kumuogopa Yanga kwamba bingwa. Siwezi nikasema kwamba msimu ujao Simba lazima achukue. Mimi nitakuwa sio shabiki wa mpira, alafu nitakuwa siujui mpira. Lazima nizungumze uhalisia kwamba nani tunamuogopa aliyopo mbele yetu. Simba tunamuogopa nani? Yanga ndio yuko mbele yetu, lazima tumuogope.
Yanga walikuwa wamehusishwa na kumtafuta nyota wa Al Hilal ya Omdurman, wakasema kwamba watamchukua nani, anaitwa Giliumgisha, lakini tetesi zinasema wameshindwa kutokana na kiwango alichokihitaji cha hela, lakini yote ni tetesi tu, hakuna hata mmoja ambaye amethibitisha kwamba ni ukweli, sio Al Hilal wala Young Africans kwamba tumeshindwa. Yanga msimu ujao wanasema Clement Mzize atakuwa yupo tayari, na ni Dickson Job atakuwa yuko vizuri, lakini tunaona kama Aziz Ki amekuja, na baadhi nyota wengine tunasikia Kotima anakuwepo ndani ya Young Africans. Unaiona ni Yanga itakuwa ni Yanga namna gani msimu ujao kama watafanikiwa hizi dili zote zikitiki?
Yaani mimi ninavyoiona Yanga naona kama vile umeme wa TANESCO.
Unavyoiona?
Kama umeme wa TANESCO. Sababu TANESCO bado hawaamini nguzo za miti tena, wanaweka na zege. Sijui unanielewa? Hawaamini tena nguzo za miti, wanaweka nguzo za zege. Kwa hiyo ni timu ambayo inapenda kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Umeona kama Kamugisha ni mchezaji mwenye klasiki kubwa sana. Soma Siala. Na ninavyomjua GSM alikuwa na sifa, anaweza akamchukua kweli.
Nasikia kuna surprise itatokea hivi.
Yaani GSM ameenda kutengeneza upinzani, ni ile ni sifa. Yaani yule bosi wao ni ana sifa. Yaani ukimtisha mwenzio anakimbia kwenda umemtisha hivi uogope, mwenzio ndo anakufuata. Yaani ana face jambo. Nilitamani hata bosi wetu Mo naye hivyo hivyo awe na sifa ya kuweka hela. Weka hela upate mafanikio. Yanga mimi safari nakwambia akienda kusema kwenye klabu bingwa anachukua. Anaweza. Anaweza. Sababu sasa hivi hamna timu yoyote kubwa ambayo ipo kwenye klabu bingwa, hakuna. Timu zote zile zilizokuwa kwenye ushindani, timu zote ambazo alikuwa nazo kwenye klabu bingwa msimu uliopita, zote hazipo. Na zote ndio zilikuwa timu kubwa.
Wanakuambia Simba ipo.
Hakuna, yani hakuna tena timu yenye upinzani ya kutishia. Hamna. Safari hii yani tunaiona Yanga ikienda kusogea mbele. Yaani tuongee ule uhalisia, si tunasema ukweli. Mimi nazungumza ukweli. No matter itakuwa nini, lakini nazungumza uhalisia ulivyo. Naenda kuiona Yanga sehemu ya tofauti. Yaani Yanga anasajili wachezaji sasa hivi, sio level tena kwenda kutafuta chini, anaenda kutafuta mchezaji ambaye yupo juu, yupo top. Ndio anamtaka huyo huyo. Lakini sisi tunataka kwenda kuchukua mchezaji ambaye anacheza sehemu ambayo bado hajakuwa na status kubwa. Tunataka awe mchezaji mkubwa. End of the day kapata jeraha, tumemwacha. Tunaanza upya. Kwa hiyo sisi tunajenga mpaka lini? Tumekuwa sisi wa kujenga. Haya, tunaenda kumsajili Peter Shalulile. Lakini Mamelodi mkataba umeisha na hawana hata mpango wa kumuongezea. Sijui unanielewa.
Hiyo yote ni tetesi, hamna mwenye uhakika.
Si ndio hivyo? Mimi nafuatilia sana page ya Mamelodi. Bado hana haja fanya chochote kuhusu kumuongezea mkataba. Na maana sisi Simba tunamtaka. Huenda Simba tushamalizana naye au bado, huenda yeye mwenyewe Peter kashachagua sehemu ya kwenda, lakini bado. Sijui unanielewa?
Lakini Mamelodi ingekuwa ni mchezaji ambaye ana msaada mkubwa, Mamelodi Sundowns wangemng'ang'ania. Ndio vile sasa tubeti kama tulivyokuwa tumebeti kwa nani? Kwa Rushine. Rushine Mamelodi alikuwa hajacheza nusu msimu mzima alikuwa majeruhi. Tukabeti tukamchukua. Lakini sisi ni hawa watu tunaoshindwa kubeti kwa Pimpin Camara. Tunamwacha. Si unanielewa? Hebu niambie Pimpin Camara kwa Bongo. Diarra mwenyewe kwa afati pale kwa yule jamaa. Diarra mwenyewe kwa akigeuka akigeuza macho anasema hapa Bongo nimekuja kupata mpinzani. Lakini tunamwacha. Huyu Kasali sasa hivi, yani sisi Simba ni tunafeli. End of the day tunakuja kulalamika, mashabiki tunaumia, Simba inapoteza mvuto. Viongozi watakiwa wajue kwamba Simba inapoteza mvuto. Hiyo real nakwambia. Hii timu yetu inapoteza mvuto. Watakuja kushangaa kwamba team famous Bongo ni Singida au Azam. Simba inafifia. Viongozi wanatakiwa wajue kwamba hii taasisi ni kubwa sana, haitakiwi kufifia. Inatakiwa ing'ae siku zote. Simba tunapoteza mashabiki. Simba tunapoteza kila kitu. Wewe ushawahi kumsikia shabiki gani wa Yanga kahamia Simba? Ushawahi kumsikia?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia? Je, shabiki wa Simba kuhamia Yanga?
Nimeona takriban watu watatu.
Watu watatu. Kwa nini? Viongozi hapo hawaoni kwamba wanapoteza mvuto? Watu kule Yanga wanafuata nini? Cha kwanza, Yanga wametuzidi kwenye mashabiki. Mashabiki wa Yanga wana upendo, wanapendana. Kwenye kosa wanasemana wenyewe kwa wenyewe, wananyooshana. Simba sasa njoo huko, kila mmoja star anavimba. Au mashabiki. Je, kwenye viongozi kutokuwa na umoja wa design hiyo? Hakuna. Kwa hiyo kila kitu ujue kinaanza chini ndio kiende juu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa natakiwa tujue ni wapi tunaenda. Simba natakiwa tuelewe nini tunafanya. Tukikosea hapa kwenye kusajili tumepoteza ubingwa. Yaani hapa tukikosea, safari hii atakiwa wajue Singida ana njaa, Azam ana njaa. Natakiwa walijue hilo. Singida ana njaa mafanikio, Azam ana njaa mafanikio. Sio kila siku Simba na Yanga. Safari hii huko kutakuwa na vitu vigumu sana kwenye ligi.
Umeona Soa amerudi kule Singida na lakini Kipe Junior karudi yupo Azam.
Azam, unaona sasa? Sisi hao tunashindwa kujua nini tunafanya. So ni striker kweli kweli, anajua kucheza boli. Ila ni namna ya kuishi na yule mtu, sababu yule anajeuri kama Bernard Morrison. Lakini ana talent, ana chake mguuni. Sisi tumeshindwa kuishi naye, madhaifu madogo, huyo tumemtimua. Tunashindwa kuishi na vitu, yani tunashindwa kuishi na madhaifu ya kitu. Kama vile yani sio wana psychologistic.
Sawa sawa. Tumalize na hili. Tumeona kuna baadhi ya picha zinapita ndani ya mtandaoni zinaonyesha jezi za Simba mpya. Watu wanashindwa kujua ni kweli ni za Simba hizi, na je kama ni za Simba nani anavujisha hizi siri?
Sisi bwana, kwenye uongozi wa Simba hakuna mwenye kaba. Yaani watu kule kaba hawana. Ili Kolomelo hawana. Wanashindwa mwanzo si hivyo hivyo jezi ilivuja. Si ilivuja mwanzo. Je, ilikuwa yenyewe sio yenyewe? Sasa hivi hiyo imevuja. Ndio yenyewe, mimi nakwambia ndio yenyewe. Imevuja hii hapa. Jezi ndio yenyewe hii imevuja. Lakini mashallah safari kitu kilichovuja kizuri. Imevuja jezi nzuri, tunaisubiri kwa hamu itambulisha. Lakini wanatambulisha kitu ambacho tayari watu washakijua. Yaani siri, tunashindwa kuwa na siri. Na ndio maana vitu vyetu sisi kusogea mbele ni mtihani mtupu. Umeona? Mimi nataka viongozi wajue nini tunatakiwa kufanya. Ndio vile tuna viongozi ambao hawakuwahi kupiga hata danadana 10 uwanjani.
Viongozi wa Simba kupiga
Hata danadana 10. Hakuna. Mpelekee mpira Mangungu acheze.
hawezi yule.
Anaweza nini? Hiyo ndo sisi ambacho tunafeli. Basi twende kwenye siasa ya mpira, unataka nini? Tuingie na miguu yote. Mwana mwisho wa siku sasa timu inaenda kufanya vibaya, Mangungu atoke. Mangungu atoke, Mangungu. Hawaoni watu wote. Lakini pale Simba mimi nakwambia tuna watu wengi hawajui football. Sio vizuri kuwataja, lakini tuna viongozi wengi hawajui football. Na kama wanataka kuingia kwenye football, wasome siasa ya mpira inataka nini. Waseme nini football inahitaji. La sivyo tutakuwa kila siku sisi ni wakulalamika kuhusu timu yetu. Yaani ni tunalalamika kuhusu timu yetu. Sasa hivi tumetulia tuli, tumeshapoteza ubingwa. Mwanzo ligi inaanza. Kama we ni mpekuzi, mimi niliongea hii ligi. Tumechukua viongozi wa Simba, lakini tumepindua. Juma Bakari, Bakari Juma. Ni wale wale. Je, Wanaelewa ni nini kilitokea. Kama ni wale wale, sawa, it is better, lakini wajue ni wapi wenzao walikosea. Lakini nao wameenda kupita mule mule. Msimu huu tunasajili. Wao wanaenda kuacha wachezaji ambao ni tegemezi kabisa. Mimi msimu ule nawaambia jamani, mnamwacha Zimbwe. Zimbwe hiyo ni mali. Hakuna mtu. Zimbwe akienda Yanga, panga pangua. Si yule pale. Yanga sio kwa wanajifanya wao, sisi Simba hatuna mchezaji wa kuchukua. Mbona Zimbwe yule pale anacheza mwanzo mwisho? Kwa hiyo wenzetu wanajua sehemu ya kutupiga, na tukikaa vibaya msimu huu wamechukua tena.
Bwana, sawa sawa. Kabla na kumaliza kabisa. Hii ina siri gani? Kwa nini Simba mnapopata ushindi, yani jambo lolote, mnakuwa kabla mjapata mnakuwa mna vitu fulani mnahitaji, lakini mkishapata kile kitu mnasahau yale mahitaji mnakuwa mnahitaji. Kwa mfano kama kabla ya ubingwa ushindi wa kuchukua ile kombe la CRDB, mlikuwa mnasema mnataka kufanya uchaguzi, lakini mpaka sasa hivi hatusikii tena neno kuhusiana na usajili, sijui kadi za wanachama sasa hivi hatuzisikii. Kwa nini hii imekaa hivi, imekaa kimya?
Cha kwanza kabisa Simba inaendeshwa na wanachama ambao hawajui kwamba wao ni wanachama. Wanachama wa Simba wasije wakajisifia. Simba haina mwanachama. Simba haina mwanachama. Mwanachama yoyote ajitokeze aseme mimi ni mwanachama. Aje aseme mimi ni mwanachama wa Simba. Atuonyeshe kithibitisho kwamba yeye ni mwanachama. Simba ina waongeaji, wao ni wanachama ila sio wanachama. Mwanachama aje aseme mimi mwanachama, kadi yangu hii hapa ya mwanachama ipo hai mpaka leo. Atokee hapa aseme. Ah, wewe unasema wewe ni mwanachama. Mwanachama wapi? Mwanachama gani? Yaani kama ni mwanachama sawa. Kadi sasa hivi tangu 2010 na ngapi sijui. Miaka 8 naenda 9 7 sijui. Huo si umri wa mtu. Kijana wa miaka tena miaka mingi zaidi. Kijana wa miaka 10 na hana kadi ya mwanachama. Hana. Wanachama sasa hivi ni wazee. Mpira unahitaji akili mpya ambao tunazo sisi sasa hivi vijana. Sijui unanielewa? Sasa huu mpira unahitaji vijana. Wenzetu Yanga wapo. Mimi sikufichi, Yanga wana vijana, wana kadi za wanachama, vijana wapo. Kwenye uongozi
Tunaona wanalipia, wanaposti mpaka miamala.
miamala wanaposti. Timu mimi sasa hivi kutokea tatizo seme Simba wanachangia, labda mimi sasa hivi niongee ndo atasema. Mpaka sasa hivi mimi bora tu niwe msemaji msaidizi wa Simba. Labda nijivishe taji kuanzia leo, mashabiki wa Simba, mimi ndo msemaji msaidizi wa kujitegemea. Mimi nitasema, nitaizungumzia Simba.
Tuseme Mangungu sasa hivi ni mzuri.
Mangungu sasa hivi ndo kiongozi bora. Subiri tupigwe mechi tatu za mwanzo. Mangungu hafai. Sasa hivi Mangungu ndo kiongozi bora wa Simba, na hakuna kwetu kinachoongelewa leo kikakamilika mpaka tupige kelele kwamba kama sasa hivi tunahitaji sana, Simba inahitaji sana support yetu sana. Simba tuna mashabiki ambao tuna maamuzi ya kufanya jambo. Wakisema Simba tuchangie tumchukue mchezaji fulani, tunaweza. Mashabiki wengi wa Simba tunaweza. Lakini viongozi wenyewe wanatushusha thamani. Hawataki kutupa thamani. Hebu tupeni thamani sasa. Hawa ndo mashabiki wa Simba. Thamani yenu ni hii. Lakini Simba tuna thamani hiyo. Hatujapewa hiyo thamani. Mashabiki wa Simba ni wale wa kujipendekeza tu kwa sababu nikikutana na fulani atanipa 10,000. Tuna njaa kuliko kuipambania timu yetu. Mimi sina kwambia ukweli, mashabiki wa Simba tuna njaa kuliko kuipambania timu yetu. Hatuna haki. Yaani tukizungumza kidogo fulani kafungiwa asije uwanjani miezi miwili. Na naogopa, natetemeka kwa sababu gani? Labda si Chiko kanipa 10,000, si nani kanipa 15,000, tunaogopa tutapoteza kula yetu. Guys, tuamke. Just wake up. Mimi siwezi kufanya hiki, siwezi. Wanakosea, tumeongea. Wamefanya hiki, timu yetu inatakiwa inyooke, tunataka mafanikio, tunataka furaha. Lakini tukizubazuba hakuna sehemu tunaenda. Serious. Kama hapa kwenye dirisha la usajili tunatakiwa mashabiki kweli ndo tusimame, kwa sababu sisi ndo tunaitafuta furaha. Wale waliokuwa pale uongozi, wale wanalipwa mshahara, mimi nalipwa. Nalipwa. Simba si ndo timu yangu ya furaha. Why nashindwa kuongea ili nipate furaha? Yaani furaha yako unashindwa kuipambania. Kwa sisi wanaume kama tunashindwa kuipambania timu yetu, hata wake zetu watatushinda kwa nyumba zetu.
Sifike huko bwana, nikushukuru sana.
Asante bwana.